Tukio la kujinyonga likitokea, lazima ndugu mmoja aende akashuhudie. Imeshindikana zaidi katika mazingira magumu, lazima picha ziwepo za kuonyesha kwamba marehemu amejinyonga, kwa kuonyesha kwa picha halikutokea hilo.
Mtoto mzima alafu unakuja kuambiwa baada ya dakika 5 amekufa. Kaumwa nini huelewi. Hapa hapo unaambiwa kajinyonga, kajinyonga, kajinyonga na nini na tambala la deki.
Global TV Online inaendelea kukuletea mwendelezo wa tukio la askari Grayson Mahembe ambaye anadaiwa kujinyonga akiwa mahabusu huko mkoani Mtwara. Na safari hii tumefika nyumbani kwa wazazi wa marehemu huyo wanaoishi Tabata Segerea jijini Dar es Salaam na kuzungumza na mama yake aitwaye Veneranda Severino Komba na kisha baba yake Mzee Gaitan Mahembe ambao wametoa ya moyoni kuhusiana na tukio hilo.
Mimi naitwa Veneranda Severino Komba. Mimi ndio mzazi wa Grayson Mahembe. Nilipigiwa simu tu kwamba mwanangu amefariki. Mimi nilikataa na sita, nikakataa na sitaamini, na nikasema kwamba mwanangu hajafa. Mwanangu sikupigiwa simu ya ugonjwa, sikupigiwa taarifa yoyote ile. Lakini amekufa kivipi? Wao ndio watajua kunieleza kwamba amekufa vipi. Mimi ninachoomba kwamba jeshi la polisi linisaidie ukweli ni upi. Maana kusema kweli inaumiza. Mtoto mzima alafu unakuja kuambiwa baada ya dakika 5 amekufa. Kaumwa nini huelewi. Hapa hapo unaambiwa kajinyonga, kajinyonga, kajinyonga na nini na tambala la deki. Kusema kweli ni ngumu kuamini.
Mimi kwa jina naitwa Gaitan Simon Mahembe, mstaafu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na ambaye ndiyo baba mzazi wa marehemu Grayson Mahembe ambaye alifia Mtwara, huku kusema kwamba amefia mahabusu Mtwara. Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwangu mimi, baada ya kustaafu nikawa hapa Segerea ndio kwangu mimi. Utata wenyewe unajitokeza kwamba nilipigiwa simu kwamba siku ya Jumamosi tarehe 22 kwamba mwanao amefariki, amejinyonga, amefariki kwa kujinyonga akiwa mahabusu. Nilistuka kidogo, lakini nikajitia nguvu ili niendelee kupokea taarifa zaidi nyingine. Baada ya hapo nikapigiwa simu nyingine tena kwamba je, mwili wa marehemu tuupeleke wapi? Nikamwambia tuleteni Segerea, Dar es Salaam. Ndio hapo mazungumzo yalipoanzia. Lakini bado ikawa na kujinyonga, kujinyonga. Kinaniuma sana. Kwa hiyo nikawa tunawasiliana kwamba mwili uletwe Dar es Salaam.
Mwanangu ulivyoletwa hapa, kusema kweli mimi nimeokoka. Nikawa ninaomba tu kwamba katika roho nilikuwa naomba. Hasa katika kule kuomba nilikuwa naenda mpaka kule getini, ninaomba, ninaomba, mara tunaambiwa gari liko wapi, mara liko wapi, mara likafika. Lilivyofika hapa yule askari, mimi ninaomba, ninawaambia jamani, mwanangu siamini kama amekufa. Yule akatoka akaanza kunifanyia mimi ukali. Nikamwambia usinifanyie ukali kwa sababu mimi ninajua mwanangu hajafa. Nyinyi ndio mwanangu amekufaje. Kwa hiyo sasa utakaponifanyia ukali mimi sitakuelewa. Basi wakaingiza gari mpaka pale getini, baadaye wakaishia pale. Hata hawakuingiza ndani, hawakufunua, hawakufanya kitu chochote. Baadaye ndo wakachukua wakapeleka huko hospitali. Lakini kwa hapa nyumbani hawakuingiza ndani na wala hatukufunuliwa.
Utata unavyotokea kwa ufupi ni kwamba kule mimi nilikuwa na ndugu yangu ambaye tangu marehemu yuko inayodaiwa kwa mahabusu alikuwa anafuatilia swala lake hilo. Sasa siku ya tukio tarehe hiyo 22 asubuhi akaitwa kwamba twende ukaone mwili wa marehemu Grayson Mahembe amejinyonga. Kinacholeta utata ambacho mimi kama mzazi nahoji, hakupelekwa sehemu ya tukio alipojinyonga, kwamba sheria zinasema lazima ndugu mmoja awepo aonyeshe mwili ulipo alipojinyonga, lakini halikutokea. Mbaya zaidi, hata picha zinazoonyesha kwamba marehemu amejinyonga hazipo. Yeye alichoambiwa twende hospitali Ligula Hospital ukaone mwili wa marehemu ndugu yako, basi ndio kilichotokea. Sasa inaleta mkanganyiko kidogo. Najua sheria kwamba tukio la kujinyonga likitokea lazima ndugu mmoja aende akashuhudie. Imeshindikana zaidi katika mazingira magumu, lazima picha ziwepo za Kuonyesha kwamba marehemu amejinyonga kwa kuonyesha kwa picha, halikutokea hilo.
Unajua mambo haya bwana, mtu ni kiasi cha kwamba kusema kwamba unamshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu ukianza kuchunguza sana sana ni kujiumiza. Hata kama amechomwa kisu au ametobolewa, amefanywaje, lakini kishaondoka. Sasa hata ukijua haina saa faida, ni bora tu mshukuru Mungu kwa kila jambo. Jua tu kwamba mwanao ulikuwa naye, sasa haunaye. Mimi ninachoomba tu kwa jeshi la polisi linisaidie matunzo ya wale walioachwa ambao ndio walikuwa tegemezi kwao. Sana sana ni hao watoto wawili ambao mmoja ni mtoto wake, mmoja alichukua dhamana ya kumtunza na alimkatia kadi ya bima ya afya.
Jeshi la polisi ni taasisi kubwa, inalinda raia, na mimi nafahamu mambo ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo mimi ninachoomba ni uchunguzi uliokamilika. Marehemu ameacha mke na mtoto mmoja wa kike ambao sielewi wazungu wanasema future yao itakuwaje, kwa sababu ndiye tulikuwa tunamtegemea sisi na wao. Hata sisi kutufanikisha lolote lile tulikuwa tunamtegemea yeye marehemu. Sasa nini kitatokea ndio hilo ambalo hatujui, na ndio maana nakuta mimi, mke wangu na familia nzima kwa ujumla inayumba kwa ajili ya kifo hiki, na hasa utata wa kifo chenyewe. Sio swala la kifo, kufa watu wanakufa kama kawaida, lakini utata wa kifo chenyewe, kwa hilo ndio linalotuumiza sana. Marehemu alikuwa na nyota moja ambao kwa wao polisi anasema assistant inspector. Marehemu amesoma hapa Dar es Salaam shule ya msingi Minazi Mirefu hapa Dar es Salaam. Baadaye akafaulu akaenda shule ya sekondari Mzinga. 2007 akiwa amefaulu kwenda form 5. Zikatokea nafasi akaenda kujaribu, kabla majibu hajaenda huko akaniuliza, baba vipi? Nikamwambia hapana, nafasi hizi ni ngumu, nenda kwanza kwenye kazi, kusoma utasoma baadaye. Na ndio kilichotokea. Akiwa ndani ya jeshi la polisi amejiendeleza kwa kusaidiana na sisi familia mpaka amefikia ngazi ya chuo kikuu, ndio iliyompeleka kwenda kupata nyota kule CCP Moshi, na mpaka kwenye mahafali yake mimi nilikuwepo. Hapana, kusisitiza kwa familia ni maendeleo yake ya kupanga kwamba mwakani nitafanya hivi, mwakani nitafanya hivi, kwa sababu tukio kama hili ni ghafla, hakulitegemea wala mimi sikulitegemea na mtu mwingine yote, lakini ni katika malengo kama nanyi wafanyakazi kwamba unapanga malengo, mwaka huu nitafanya hivi, mwaka jana nifanye hivi, hakikufanikiwa kipi, unapanga kwa mwaka unaokuja. Ndio malengo tulikuwa tunaeleza. Kwa anasema mwakani Januari huenda nikaja likizo, nitaomba mkopo nije nimalizie kibanda changu ambacho ni hicho hapa. Ndio hilo lililotokea. Mwili wa marehemu umezikwa kijiji cha Ilandutwa, Ifunda, unafikia Ifunda kwenda Ilandutwa mkoani Iringa, ndio nyumbani ambako mimi nimezaliwa. Tukaenda kupumzisha kwa wale pale walipopumzishwa mababu zetu, baba, ndio tuliambiwa tuwapeleke kule, na ni mila zetu kwa ujumla kwamba tunawapeleka mahali ambapo wazazi wetu wote wamepumzishwa pale.
Marehemu Grayson alikuwa ni inspekta msaidizi wa polisi ambapo alidaiwa kujinyonga kwa tambala la kudekia akiwa mahabusu kituo cha polisi wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara. Grayson alikuwa ni miongoni mwa maafisa wengine 7 wa polisi wanaotuhumiwa kumuua kijana Musa Hamisi mwenye umri wa miaka 25 ambaye ameuawa baada ya kudai fedha zake shilingi milioni 70 ambazo maafisa hao wanadaiwa kuzichukua kutoka kwa kijana huyo baada ya kumfanyia upekuzi. Sakata la maafisa hao tayari limefikishwa mahakamani kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.